We mzee, usikii sasa mazee bana. After vile Peter K aliendanga akaachiliwa, apostle, prophet, nabii wa Mungu, aliendanga akaachiliwa sababu ya zile stories zilikuwa zimemkuta. Nimecheki alikuwa kwa podcast fulani hapo hivyo. Tuseme ni interview ya Kisapere na bazenga fulani inaitwa Ngoge, Big up MC mazee. Lakini sasa mahali penye story yangu iko ni hata kabla tuanze na story yenyewe, kuna mahali penye anasema ati ilikuwa imefika mahali hiyo kutroliwa na kila kitu na hiyo kutrend kwa that level ilikuwa imefika mahali mpaka anataka kujigenyesha. Achana hiyo. Ilikuwa imefika mahali sasa penye alikuwa ameona mazee mambo yake yote imefika mwisho, na mpaka sasa anasema that akiwa jela, juu kuna time ilifika akaendanga saa jela yenyewe, akiomba God alionyeshangwa dove. Unanipata? Na ndio sasa kesho yake akaachiliwa. Sasa penye tunaanza story ni, unajua sasa huyu pastor kitu kama tuseme 1 month ama 2, tuseme 1.5, tuseme wewe ni more than a month ama tuseme less than a month, wewe achana party ni lini. Alikuwa na mabazenga fulani wawili, kuna Ben na kuna mwingine anaitwa James. Unanipata? Na bado ile siku yenye alitiwa mbaroni alishikwa na mwingine mwenye anaitwa James. So ako na majames wawili. Hata ni majames wawili ama ni watatu. Kuna majames watatu kwa hii story. Kuna Ben sasa, huyu hata ni pastor na huyu hata ndio story yake ni ngori. Sasa ati after vile huyu Ben alianzanga kuona huyu Peter K akiendanga interview hapo kwa Ngugi, aka reach out ile ya hey, woza ni aje, hata mimi nataka uniconnect na hiyo mradi na mimi pia ni pastor. Unanipata? Sasa ikakwanga wanabonga huyu Ben na huyu Peter, ikakwanga wanabonga, lakini sasa hawajaipatananga. Hizo mara zote kitu yenye inafanya wabonge ni ati huyu Ben anaona huyu mwingine ako na church kubwa na anaweza taka huyu sasa ampatie platform, lakini sasa huyu Peter kuna vile yeye amejipanga kwa church yake. So ako zile za huyu anamuomba mpaka instruments nini, huyu anamuokolea sau ni Peter anamuokolea dhau, anamuokolea sonane pale, anamuokolea dhau. Sunday fulani ati huyu Ben akiwa Isili, gari yake ikabastingi tena, sijui Peter ameelezea alitoa wapi nduthi hiyo part jarada, juu hata ya jarada amemaanisha labda ni Uber ama kitu kama hiyo. Huyu Ben akamshtuanga akamwambia yeye ni aje uko mtaani, yeye anaweza taka kuja kula lunch. Si Peter akamuitanga kwake, wakakama wakadishi lunch, hata dakika 30 hazikuisha. Unanipata? Ben akaingia ingia na hapo na hapo sasa ndio yeye akaanza kumuona kwa TikTok live sasa, akianza kusema ati Ben sasa alitekiwa advantage na huyu Peter. Sasa hii story nyingine yenye iko ni ya James mwingine. Huyu James wa pili, au rather ndio James wa kwanza, si ni maboy wawili. So James ni wawili. Huyu James mwenye alishikwa na yeye na ule James mwingine. Huyo sasa ni wa Nakuru. Sasa ile story yenye iko hapa ni ati huyo wa Nakuru alikuwa anambebanga na tuktuk. Ikafika mahali akaanza kuomoka. Sasa huyu James hapa ikakuwa hapatanangi na yeye. Na saa yeye hata huyu ni Peter K sasa haelewi ni aje ile story yenye Ben alipatiana na ile yenye James alipatiana zinafanana. So kulingana yeye anasema that kuna watu mahali wenye wamekaa chini wenye wanataka kumwangamiza. Unanipata mpaka hapo? Anasema that hata anajua wa watu wenyewe, na mpaka sasa ndio ujue ni ngori ati amesamehea kila mtu, mabloggers, kila mtu lakini mimi niko zile za mabloggers ni akina nani? Mabloggers si lazima tu wapost hizo mashughuli wanacheki ama namna gani? Ati ameforgive mpaka wale wenye walimuibianga hapo hivyo kwa church yake kila kitu mpaka Kioi, we mzee, big up mazee. Nimesikia umetajwa mahali hapo akisema that Kioi ndiye alikuwanga mtu wa kwanza wa kwenda kufika hapo. Lakini sasa hebu nikuulize, unajua ukishasikiza story kama hiyo juu pastor mazee amecry foul akasema that yeye sio wa chama ya sisi kwa sisi, in as much as akimalizia amesema sio vizuri kujudge watu na mseme ati mtawagenyesha because hao ni watu wa hii side ama ni watu wa hii side, because those people wanaishi amongst sisi au wenyewe. Aya, sasa hata kuna part nilikuwa nimesahau kukuchapia. Unacheki hata vile tulimchekingi ile siku akitiwa mbaroni, ati kuna mahali saa penye ilifika, si alishikangwa Sunday, Monday, sasa si ndiye alikuwa ndani, sema washirika kukuja kudonjo na chai, mandazi, nini, kila kitu, lakini sawa achana Monday, Tuesday ndio kuna mambo. Hapo sasa ndio story yangu iko. Hiyo Tuesday sasa mazee, amini usiamini, ati hiyo majioni anasema that alililia God wake sana sana sana. Unanipata? Mpaka sasa wale makarao walikuanga duty hiyo day wakamuuliza, hey, rada, wewe unalia si hata si basi utuombe. Ausikiza anasema that akaombea kila mtu mwenye alikuwa huko hivyo ndani, banga. Kesho yake Mangware watu wa sita wenye walikuwa wameshikwa, sijasikia makosa ilikuwa gani, but walikuwa wameshikwa na sijasikia ni makosa gani alikuwa ameshikwa nayo, like sijakumbuka, lakini ase wakitoka walimwambia that mazee, wewe ni mtu mtrue kabisa. Sasa sidi akashikwa akaenda akaekelewa 500K huko hivyo kwa koti, 500K yenye unaweza kaa hivi dhani yako nayo mazee, kumbe yeye hana hizo maganji. We Ni mbaya, but amesema that justice itakuwa served kwa hao watu wawili na pia kwa yeye ule mwenye atapatikana kwa na makosa ndio mwenye itajulikana ni aje. Juu sai hata amekuwa anasema vile yeye si hata mtu mwenye amekafunga ati kama vile ilifanywa ati yeye akae lakini bana hapo kuna story mingi. Ati bado tena anasema that ikikam ni kwa kumuita kwa TikTok Law Courts, ati mpaka kuna mse alikuwa willing kumlipa 500K. Kwani mkomboka aje mta? Ati alikuwa anataka kumlipa 500K ndio aende aka open up kwa hiyo TikTok Law Court. Lakini sasa pia ma TV nini kila mtu alikuwa anamuita, but after vile ametoka pale kwa hiyo platform ya Ngugi, amesema that sasa ataanza kuingia saa kwa hizi ma platform zingine, so tutakuwa tunamsikia sikia mazee, tujue ni aje. Aya, tukimalizia sasa kitu ya mwisho ya mwisho ya mwisho, wala I promise. Unacheki sasa pale hivyo penye nilikwambia alikuwa anataka kujigenyesha, kwani wewe unaweza kaa hivi dhani ati yako kununua kamba? Si alienda akanunua mpaka kamba. After amenunua kamba, sasa vile alirudi mtaani, alikuwa anataka kufungilia hapo hivyo juu kwa kitu ya stima. Unanipata? After sasa vile amerudi mtaani, akienda kuhang kamba, akasikia tenje imepigwa na msee mwenye alimwambia ni prophet, akamwambia, "Hey, you will go far in life, that whatever unapitia saa hizi ni kitu ya kukupeleka dunia mzima." Unanipata? Sasa akiamua sasa, wacha sasa, wacha sasa mimi nisafiri, akapigiwa tenje ingine na msee akamwambia that whatever unataka kufanya, amesema hata ni madama kwa UK, akasema akamwambia that whatever unataka kufanya mazee, chorea, usifanye hivyo mazee, juu sio kitu fiti. Sasa ndiye akajifikiria yeye, akafikiria stori za mkoro wake mwenye amesema anapenda mbaya sana, akafikiria mambo ya watu wake, akasema ah, wacha nisipige hiyo shughuli. Ni ngori.